Mahakama Kuu imeagiza pande zote katika kesi kuhusu mkataba wa ujenzi wa kituo cha karantini cha ugonjwa wa Ebola kati ya Kenya na Marekani katika kambi ya jeshi ya wanaanga ya Laikipia kufika mahakamani siku ya Alhamisi kwa ajili ya mawasilisho. Hii ni baada ya taasisi ya katiba na chama cha wanasheria kuiarifu mahakama kwamba serikali imekaidi maagizo ya mahakama. Jaji Patricia Nyaundi alielezwa kwamba ujenzi wa kituo hicho bado unaendelea licha ya maagizo ya mahakama iliyosimamisha ujenzi wa kituo hicho hadi kesi hiyo isikilizwe na kuamuliwa. Taarifa kamili ni kwenye Mizani ya Haki.
Baada ya taasisi ya katiba na chama cha wanasheria nchini kuwasilisha kesi mahakamani chini ya hati cha dharura cha kusimamisha ujenzi wa kituo cha karantini katika kambi ya jeshi la wanaanga ya Laikipia mnamo tarehe 28 mwezi Mei, Jaji Patricia Nyaundi alitoa maagizo ya muda ya kusimamisha ujenzi huo hadi kesi iliyowasilishwa isikilizwe na kuamuliwa. Hata hivyo, wakati kesi hiyo ikisikilizwa mtandaoni, walioiwasilisha walimwambia Jaji Patricia kwamba mwanasheria mkuu, Wizara ya Afya na Wizara ya Masuala ya Ughaibuni walikuwa wamepuuza maagizo hayo. Kesi hiyo itasikilizwa tena siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi Juni katika mahakama ya wazi. Kwingineko, washukiwa watatu wanaodaiwa kusababisha vurugu katika kanisa la All Saints Cathedral siku ya Ijumaa watasalia korokoroni kwa siku 10. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama ya Kibera kwamba uchunguzi wa awali kupitia kanda za video za CCTV unaonyesha wahusika katika vurugu hizo kanisani humo.
Also, preliminary investigations indicate that the respondents are members of or associates of an organized criminal gang commonly known as Chini ya Mnazi, found at Mathare North.
Constable Kari Odhiambo alisema uchunguzi huo ni mgumu kwa sababu wanahitaji kuwakamata washukiwa wengine 197 waliobaki.
Considering the extensive and detailed investigations elaborated in the supporting affidavit of the IO and the submissions by the Learned Prosecution Counsel, the IO, the investigating officer, is granted 10 working days to conduct and conclude investigations as sought, with the respondents being detained at Kibra Police Station.
Ruth Wambui, Darubini.